Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami katika kile kitabu cha kinaitwaje katika Kiswahili, Proverb, Methali. Kitabu cha Methali mstari mlango wa 16 na ule mstari wa 7. Mlango wa 16 mstari wa 7. Amen. Joshua, nangoja unisomee hiyo
Methali 16:7.
16:7.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Haleluya. Ujumbe wangu siku ya leo ya kwamba mtu ampendezaye Mungu, haleluya, huwa anapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpendeza Mungu, kibali cha Mungu kinakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Na kibali cha Mungu kishakuwa juu yako, kinakuwezesha kupata amani. Bwana asifiwe. Kinakuwezesha kupata ushindi. Kinakuwezesha kufanikiwa katika mambo yote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ambayo mahali ambapo tumesoma neno la Mungu umesema kwamba na njia za mtu zikimpendeza Bwana, haleluya, na hata umpatia amani na maadui wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ukikuwa na njia ambayo ni nzuri mbele zake Mungu, amani inakufuata. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu huu na dunia hii, maadui wako wengi, na hakuna mtu katika dunia hii ambaye hana adui. Haleluya. Maana maadui wako na hawako mbali nasi, wako karibu nasi. Bwana asifiwe. Yesu alipokuwa hapa duniani, maadui walikuwa ni wengi. Manake akihubiri habari njema, kuna wale wa kupinga habari njema. Akifufua wafu, kuna wale wa kupinga. Akiponya wagonjwa, kuna wale wa kupinga. Kwa maana wa maadui wako, na kila wakati adui hananga mambo mazuri na wewe, kila wakati ako negative na kila ambacho unakitenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku mtaenda njia moja na adui wako. Manake kila wakati adui anatafuta your failure. Unapoanguka ndiyo furaha yake, unapoteswa ndiyo furaha yake, unapoumizwa hiyo ndiyo furaha yake. Lakini maandiko imetuambia mchana wa leo, mtu ambaye njia zake zinampendeza Mungu anampatia amani na maadui wake wote. Kumaanisha wale ambao wanakutesa, wale ambao hawana amani na wewe, wakati ambapo unampendeza Mungu, Mungu anakupa kibali machoni pa maadui wako. Unapotembea juu yao hawatakudhuru, hawatakuwazia mabaya, maana kibali cha Mungu kiko juu yako. Haleluya. Unajua adui anaweza enda hata kwa mganga ili akuumize. Bwana asifiwe. Ili biashara yako iende chini, ili uvutwe kazi, ili nyumba yako isambaratike, ili kanisa lako likapate kusambaratika, huduma ambayo iko ndani yako ikapata kusambaratika. Lakini wakati ambapo unajiweka kwa Mungu, mtu ambaye anampendeza Mungu ni mtu ambaye ako katika maombi, ni mtu ambaye anasoma neno lake, ni mtu ambaye anatafuta Mungu usiku na mchana, anatafakari neno lake Mungu kila wakati. Na maadui wanakoenda kwa wachawi na waganga, wanaporudi kwake Mungu anageuza mawazo yao, kwa maana kibali cha Mungu kiko juu yako. Kwa ule mtu ambaye anamtafuta Mungu, mtu ambaye njia zake zinampendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vigumu sana kukaa na adui yule ambaye ameumiza moyo wako, lakini wakati ambao umekaa katika Bwana, ukikaa katika neema zake Mungu, kibali cha Mungu, kila ambacho Mungu anaweka katika mwili wako ama juu ya maisha yako, Inafanya adui wako anakupatia tena heshima hata mahali ambapo hapafai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha hivi, unaweza kuwa hapa lakini wewe ni adui wangu. Sema kwamba wewe ni adui. Ninatumia mfano, haleluya. Na niseme neno hapa ambalo limefurahisha watu, lakini kwa sababu watu zaidi ya 100, lakini wewe ni mtu mmoja tu peke yake. Unaposikia ukipiga makofi kwa sababu ya kibali cha Mungu, hata kama upende ama upendi, utapiga makofi. Upende usipende, ninapofanikiwa utashangilia, utafurahia, maana kibali cha Mungu kiko juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanampendeza Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Methali 3:17. Maana njia zako zikiongozwa na Mungu, hakuna yule ambaye anaweza weka vizuizi, hakuna yule ambaye anaweza weka vikwazo. Haleluya. Kwa maana Bwana anaongoza nyayo zako, anaongoza hatua zako, na katika hiyo utukufu wa Mungu unaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua, twende kazi.
Mithali 3:17. Njia zake ni njia za kupendeza sana,
Njia zake ni njia za kupendeza sana, ambapo Mungu anapendezwa nazo, zinamridhisha Mungu.
na mapito yake yote ni amani.
Na mapito yake yote ni amani. Bwana asifiwe. Huyo ni ule mtu ambaye anampendeza Mungu, njia zake zote zinapendeza sana, na mapito yake yote yamejaa na amani. Bwana asifiwe. Kumaanisha mtu ambaye anampendeza Mungu, huyo mtu amejawa na amani. Bwana asifiwe sana. Maongezi yake yote ni amani. Yeye anaongea kuhusu peace, peace, peace kila mahali, kila sehemu anaponenda. Sio mtu wa kugonganisha watu, sio mtu wa kusambaratisha watu, ni mtu wa kuunganisha watu, maana maneno yake yana ushuhuda wa uzima, maongezi yake yanabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aina hiyo hawe katika kuhubiri, hawe katika uimbaji, uimbaji wake umejaa uzima, umejaa amani na umejaa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maneno yake yote, njia zake zote, hata kutembea kwake kunaashiria amani. Bwana asifiwe. Kila mahali katika uso wake kumeashiria tu amani, kwa maana ule mtu ana Mungu ndani yake, yule mtu ana kibali cha Mungu juu yake. Bwana asifiwe. Na kibali cha Mungu kikuwa juu yako, hata unaponenda mahali ambapo kumewekwa security ambayo ni kali, lakini unapoonekana, kwa maana kile kibali cha Mungu, hakuna yule anayekuzuia. Wanakuza tu maswali mawili matatu, wanakuachilia, una proceed katika kazi zako, kwa maana una kibali cha Mungu. Uso wako unaashiria tu amani. Wanajua kwamba huyu hawezi leta mambo hapa, huyu si Al-Shabaab. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu ambaye njia zake hazimpendezi Mungu, akionekana mahali sura yake inakaa kiAl-Shabaab, hana amani. Wewe unakaa suspect. Bwana asifiwe. Mwaona ule mtu ambaye anavutanga bangi, hata kama hajavuta, yeye anajuanga tu mimi ni suspect. Akiona tu askari pale anaanza kujipatia shughuli. Manake sura yake haina amani, matembezi yake hayana amani. Bwana asifiwe. Kwa sababu njia zake sio za kumpendeza Mungu. Njia zake zote zimejaa uharibifu, zimejaa ugonganisho. Bwana asifiwe. Heri mtu yule ambaye njia zake zinampendeza Bwana, maanake katika maongezi na hatua zake zitaongozwa na neno lake Bwana. Haleluya. Maanake maandiko yanatuambia katika kitabu cha Proverbs wa Zaburi ya kwamba neno lake Mungu ni taa iangazao miguu yetu.
Mtu yule ambaye anampendeza Bwana anaongozwa na neno lake Bwana. Neno lake Bwana ndiyo hatua anayoichukua chapter by chapter, verse by verse, inachukua hatua zake na zinamuongoza katika uzima. Hawezi akajikwaa. Bwana asifiwe. Hatuuende unajikwaa, hauwezi, maanake hiyo neno la kumulikia. Bwana asifiwe. Linamkumulikia kila kona unaponenda, hilo neno linakumulikia. Bwana asifiwe sana. Na neno lake Mungu aliweza kukuongoza mahali ambapo kuna fujo. Bwana asifiwe. Litakuongoza mahali ambapo kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Huruma Kona ilikuwa Huruma Kona. Wakati huo haungeweza kutoka pale kona na ufike pale Kiamaiko. Ulikuwa unakutana na wenye barabara, wanakuambia toa yote, pasipotoa wanakupiga ngeta. Bwana asifiwe. Ninakumbuka siku moja nikitoka katika fellowship hapa Ngei na nikapita namna hiyo, manake nilikuwa naishi Mathare North Area 2. Nikapita na hiyo njia nikateremuka. Nilipofika pale Kiamaiko na Biblia yangu nikainuliwa juu, haleluya. Nikapigwa ngeta ile ya mwaka. Manako najaribu kutoa ule mkono, lakini jamaa ni mbao ameweka. Manako unaposhika haushiki mwili, wewe unashika mbao. Ukifinya unafinya mbao, haufinyi mwili wake. Na mjamaa kaniinua kuinua. Nikajaribu kung'ang'ana, lakini wenzake wakasema toa pumzi. Nikajua kutoa pumzi hiyo, ndani hiyo ni kisu mara moja. Wapendwa, niling'ang'ana. Nashukuru Mungu nilikuwa kijana barobaro, nilikuwa na nguvu. Haleluya. Niliposikia kutoa pumzi nikaacha kung'ang'ana. Kaacha kung'ang'ana, jamaa sasa akajua sasa huyu mtu tumemweza. Haleluya. Alipolegeza manaka alijua sasa huyu ni kama amezimia. Kulipolegeza mimi nikainama, akaanguka mbele yangu. Nilipoanguka nikumtwanga teke moja, kuongeza ya pili, wamekanyaga bio wakielekea kwenye wanaelekea. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuongoza naye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kuinama sio kupenda kwangu, maanake nilisikia sauti kiniongelesha, wewe inama, lakini kaenda kuinama namna hii, kumbe jamaa alinifuata na nyuma akaanguka mbele. Nikapata nguvu ya kumwongezea teke, ndiyo ajue huyu mtu sio mchache. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za Mungu ambazo zinampendeza Mungu, hatua za Mkristo, hatua za muaminio ambaye anampendeza Mungu zinaongoza naye Bwana. Na Bwana hawezi akakuongoza katika uharibifu, anakuongoza katika uzima, anakuongoza katika amani yako, anakuongoza katika furaha yako. Manake hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa wale ambao njia zao zinampendeza Mungu. Haleluya. Hauwezi ukateza na kuhangaika, manake katika uso wako unaasiria amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika dunia hii kila sehemu, katika watu watatu unaotembea na wao, mmoja wao ni adui wako. Bwana asifiwe. Haujatembea unaona watu wanakusukuma sukuma, wanaotembea na kumbe kuna adui hapa ametime wallet yako. Kitambo ufike huko ilienda, hauna fare, hauna, unasikia kuwa kwa matatu. Haya, makanga amesema haya, mshahara mshahara mshahara. Ukiingia hapo unakuta la, kumbe hata hakuna, iliendanga. Manake kati ya wale watu watatu walikuwa na kusukuma, mmoja alikuwa ni adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Second Chronicle chapter number 14 and verse number 7. Maandiko inazungumzia kuhusu Asa ambaye alichukua uongozi baada ya baba yake Abijah kuaga dunia. Maandiko inasema kwamba alipochukua ushukani akaharibu miungu yote katika hiyo nchi, katika huo mji, akaharibu wote waabudio sanamu, akaweka mambo yote kuwa sawa kando na mapenzi ya baba yake. Haleluya. Maandiko inasema kwamba wakati wa baba yake kulikuwa na maadui wengi, watu wasiopenda amani, watu ambao wanapenda vurugu, kila wakati ni kuvamia, kila wakati ni watu wapigane, watu hawana amani, kwa maana walikuwa wanatumikia miungu isiyofaa. Haleluya. Lakini mjamaa huyo hapa anaitwa Asa alipochukua ushukani wa uongozi akahakikisha kwamba kila aina yote ya madhabahu ambayo sio ya Mungu akaharibu yote, waabudio sanamu zote akaharibu wote. Haleluya. Akahakikisha mambo yote iko salama. Na alipotafuta amani na Mungu, njia zake zikawa sawa na Mungu, matendo yake ikapendeza Mungu, na maandiko inasema kwamba na wakapata amani. Haleluya. Na kule kupata amani akakusanya Juda yote, akasema kwa sababu tumepata amani kwa Mungu wetu, wacha na sasa tuanze kujenga, maana tuko na amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anampendeza Mungu katika njia zake, Mungu anampatia amani.
Amen.
Joshua amepata hapo
Mambo ya Nyakati wa Pili
14.
14:7. Naye akawaambia Yuda, na tuijenge miji hii
Na akaambia Juda, na tuijenge miji hii ambayo ilikuwa imeharibiwa. Wakijaribu kujenga, maadui wameamuka, wanabomoa. Wakijaribu kujenga, maadui wanasimama, wanabomoa. Haleluya.
na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo. Nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam tumemtafuta, naye amemstarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa.
Haleluya. Walimtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. They sought the Lord, na Mungu akawapa amani. Bwana asifiwe. Dhidi ya maadui wao wote waliokuwa wamesimama kinyume chao, waliokuwa hawataki maendeleo. Haleluya. Maana mahali ambapo kuna uchafu, kuna uabudio wa sanamu, kuna uvutaji wa bangi, kuna uvutaji, unywaji wa chang'aa, hapo hakuna maendeleo. Na maendeleo ipatikanagi na wale watu ambao ni wachafu, watu wa chang'aa. Manake mtu wa chang'aa akipata kidogo, ikianguka kwa mfuko, hata kama ni mbao, anajuaga ni kwa mama Pima, anamwaga kwa tumbo, anarejea kwa stage, anagonga gonga, anagonga, anapata mbao, anarejea kwa mama Pima. Nyumbani hawezi songa hata na ndururu kwa mfuko. Nyumbani ataenda alale njaa, nyumba yake haina amani. Mke wako ni kuhangaika tu, ameenda kwa mama mboga, amekopa mpaka imefika mwisho, kuchekelewa kila mahali, watoto wako wawezi wakasoma, kwa maana uko na maadui. Haleluya! Na wale maadui hawapendi maendeleo. Ukijaribu kujenga nyuma washakuendea, ukijaribu huduma washakuendea, ukijaribu kununua nguo mpya hawataki, kwa maana wao wanapenda maisha ya mtu ikirudi nyuma. Haleluya! Uabudio sanamu ulikuwa umekitiri, lakini baada ya Abijani kuaga, Asa akachukua ushukani, akaamua wakati wangu ni wa kumtafuta Mungu na kurejea katika Mungu ni kuhakikisha sanamu zote zimeteketezwa, kuhakikisha haya madhabahu ya kishetani yote yameteketezwa. Baada ya mambo hayo yote, maandiko inasema walitafuta amani na Mungu, walitafuta mwenendo wao na Mungu kawa sawa, kisha wakajenga miji zao, wakajenga ua wa kuzingira, Wakajenga mabustani za kupendeza, wakajenga minara za kupendeza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Manake maadui walikuwa wametoweka, na maandiko inasema kwamba walijenga na hata wakanawiri. Haleluya! Walinawiri katika maisha yao, walinawiri kiuchumi, walinawiri kibiashara, walinawiri kihuduma, walinawiri katika maisha yao, kwa maana walimtafuta Mungu, naye Mungu akawapa kibali ya kuweza kujenga kibali juu ya maadui wao, wakakaa mbali na wao na wakawa na amani. Hakuna vita tena, hakuna vurugu tena. Walijenga wakafanya biashara katika mji ambao umejaa amani, biashara ikaendelea, uchumi wao katika mji ukapanda, kwa maana walitafuta amani na Mungu, na Mungu akawapa amani na akawanawiri, akawanawirisha katika maisha yao. Hakuna kitu kizuri wapendwa kama amani. Amani inapopatikana katika mji, watu wanafanya biashara yao katika amani, wanaprosper, wananawiri katika biashara zao, wananawiri katika jamii zao. Kila kitu ambacho wanakiguza kinafanikiwa, kwa maana Mungu amewapa kibali. Ukianza biashara katika mji ambao umejaa amani, kibali cha Mungu ambacho kiko juu yako kinafanya biashara yako inanawiri, kunafanya jamii yako inanawiri, kwa maana Mungu amekupa kibali cha amani katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu amekupa uso, sura ya amani na kibali cha Mungu juu yako. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka katika kitabu cha Exodus, wakati mama yake Musa alipomzaa mtoto huyu, kijana huyu, maandiko inasema kwamba alipoangalia mtoto huyu ya kwamba ni mtoto ambaye anapendeza. Bwana asifiwe sana. Na akajua kwamba katika taifa hili la kigeni tuko na maadui wengi, na vijana wote, tangazo limetangazwa ya kwamba kila kijana ambaye anazaliwa katika nyumba ya Mwibrania ni lazima kauawe. Lakini alipoangalia mtoto yule akapendeza na ule mtoto, maanake alikuwa mtoto ambaye alikuwa na kibali cha Mungu juu yake. Maandiko inasema na akamchukua, akamjengea kimerikebu kidogo, akamweka ndani na akamweka kando ya mto. Haleluya! Hata bintiye Farao huko ameenda kuogelea, alipoangalia mtoto yule akapendezwa. Sio kupendezwa, ni kibali kilikokuwa juu ya ule mtoto. Bwana asifiwe sana. Kibali kikuwa juu yako, hata ukitenganisha na mama yako, kile kibali kitamvutia tu, atakuja. Yeye ndiye alimnyonyesha mtoto yule, yeye ndiye alimlisha mtoto yule. Ajabu ni kwamba hata Farao hakujua kwamba huyu ndio mama yake mtoto. Bwana asifiwe. Musa alinyonyeshwa na mama yake mzazi kwa sababu ya kibali cha Mungu kuliko kuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo utajienjoy maisha yako kwa sababu ya kibali chake Mungu. Haleluya. Wote ambao walikunyima watakupatia, kwa maana kibali cha Bwana kiko juu yako. Haleluya. Manake mali yako ni mali yako, hakuna atakaye kunyang'anya mali yako. Hata akikunyang'anya, Mungu anaipitishia kando ile ingine, mnapatana kule mbele kuendelea na maisha, kwa maana ni Mungu na kibali chake kiko juu yake, na njia zako zinampendeza yeye. Haweza kacha ukateseka kiwango ambacho huwezi kukistahimili. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia Ayubu. Maandiko yanasema kwamba maisha ya Ayubu ilimpendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka shetani akazunguka na akazunguka na akarudi kwa Mungu kuhakikisha kwamba nimetembea, sijaona mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akamwambia, basi hujai kutana na mtumishi wangu Ayubu. Manake Mungu alijua kwamba njia za Ayubu ni za kumpendeza yeye. Ayubu aweza akajichanganya. Haleluya. Unajua kujichanganya, wakati kuna njaa ndio unajuanga wapendwa wanachanganyanga. Wakati mashida zimepatikana, wakati kimeumana, unaangalia juu, unaangalia chini, unaangalia west, south, north, yote unaona hakuna msaada.
Hapo ndio wateule huwa wanajichanganya. Hapo unajuanga ule mtu kweli ameokoka ama hajaokoka. Bwana asifiwe. Mahali kunagawaniwa pesa, hapo unajua yule mtu ameokoka ama hajaokoka. Hapo ndio roho haifanyi kazi, hapo ndio mwili inafanya kazi. Bwana asifiwe. Na tuombe sana ya kwamba mwili isizidi roho, wacha roho izidi mwili ndio mpendeze Mungu. Hapo ndio wateule wameanguka. Mzungu alisema if you can't beat them you join them. Unawajoin kwa sababu mwili imezidi roho. Wakati umeona pesa, wakati umeona hapa ndio kuna msaada, hapa ndio kuna kufaidika. Bwana asifiwe. Mimi katika maisha yangu yote niliamua kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na niliamua kwamba njia zangu zote wacha zikampendeze Mungu. Bwana asifiwe. Hata unaponitembelea kazini, hakuna siku nanipatia pesa nilichukue ya halali ambayo sio halali, siwezi. Hebu angalia wenzangu, watu wanaendesha magari makubwa makubwa, watu wanaishi katika, wamejenga magorofa kila mahali, kwa sababu pesa ambayo uko nayo sio pesa ambayo ni halali. Bwana asifiwe. Kwa maana njia zao hazimpendezi Mungu, njia zao zimejaa upotofu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Proverbs 14, nafikiri mstari wa 8 azungumzia hayo. Ukitaka njia zako zimpendeze Mungu, basi kaa maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Mithali 14:8. Akili za mwenye busara ni kujua njia zake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu.
Njia za mwenye busara zinafanya nini?
Akili za mwenye busara ni kujua njia zake.
Akili za mwenye busara, mtu ambaye mwenye busara, mtu ambaye anamcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninapenda Biblia ya Kiingereza. Nafikiri ni 16. Hebu soma 16. 16 mstari wa 8. Nasema better is the little with the righteousness. Hiyo nilikuwa natafuta.
Afadhali mali kidogo pamoja na haki
Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
Heri uwe na mapato kidogo, yale ambayo unaipokea kwa njia ambayo ni halali. Bwana asifiwe. Kuliko mapato mengi ambayo ni udhalimu. Bwana asifiwe. Ndio sababu unaonanga polisi hana maisha mazuri. Umaiona? Yeah? Mtu ambaye anaitwa polisi, mtu ambaye anaitwa askari kanjo, umaiona kuwa na maisha mazuri? Na si hata wana mali, wako na mali. Ukiangalia mshahara wa polisi ni kidogo sana, na ule mtu anaendesha gari ya milioni 3 na ni askari wa traffic. Bwana asifiwe. Hata kama unapewa loan, huwezi patiwa loan zaidi ya ile ambayo unapata. Lakini yote imejaa na udhalimu. Manake watoto wako wote hawezi wakaishi maisha mazuri. Familia yako haiwezi ishi maisha mazuri. Unachukua shida za watu unajiwekea. Bwana asifiwe. Hata yule mchungaji ambaye anadhalimu washirika wake wa kupanda mbegu na kuuza mafuta na maji kutoka Jordan River, wao wachungaji unapoangalia maisha yao sio mazuri. Watoto wao wamechanganyikiwa, wengi ni waizi, wengi ni mikora. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndiyo maana watoto wa Eli waliletea Eli shida na taabu, maana sadaka ikihesabiwa wameiba. Bwana asifiwe. Hamjaisoma hiyo. Watoto wa Eli priest, na wanazunguka kila mahali, wao ndio usher, wao ndio matreasurer, watoto wake. Hakuna mtu ambaye anaongea na kusema. Lakini baada ya mambo hayo yote ndio Mungu akamleta Samueli. Bwana asifiwe. Samueli sauti yake ikasikika, ndio kanisa likaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha mtu ambaye njia zake zinampendeza Mungu. Mungu anakupa kibali machoni pa watesi wako. Mungu anakupa kibali hata katika nchi ya ugenini, anakupa kibali kila sehemu unaponenda, kwa maana Bwana ako pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia Yusufu. Yusufu Bwana alimpa kibali mbele ya nyumba ya Potifa, akampa kibali katika gereza, akampa kibali katika Misri. Bwana asifiwe. Kwa maana njia zake Yosefu zilikuwa njia za kumpendeza Mungu, na Mungu akawa pamoja naye. Bwana asifiwe. Hakujichanganya na jambo lolote. Bwana alikuwa pamoja naye na akashinda mwili, roho ikawa juu ya mwili. Ndio maana alipokuwa katika nyumba ya Potifa alisimama na roho, hakusimama na mwili. Bwana asifiwe. Wacha vilivyo saa hii. Saa hii hapa tutakuwa na maombi, tunaomba tunalia mwizoe. Hatutatokelezee pande hii. Ile maombi itasimama, kila mtu ni kuangalia hivi. Ni hamjaiona. Hata tao. Mzee mzima amevaa suti vizuri, lakini anaweza mwanamke apite hivyo, ona maana inabidi anasahau kwenye alikuwa anaenda. Kitambo agutuke, yule mwanamke afanya namna gani, ametokomea ama ingie kwa matatu, ndio anakuwa kumbe nilikuwa naenda mahali. Ndio aanze kurudi tena. Kwa sababu roho imezidwa ama imezidishwa nguvu na mwili. Bwana asifiwe. Hata hivyo ndivyo ilivyo kanisani. Unakuta wadada wanakuja kanisani na nguo ambazo hazina heshima. Bwana asifiwe. Nikuwa mchungaji hapa hata nashindwa kuhubiri, manake siwezi angalia congregation. Ninashinda nikiangalia pande hii, manake sitaki mwili izidi roho. Wacha njia zetu zikampendeze Mungu. Wacha kuvaa vile unataka. Unapokuja kanisani kanguo kamesonga mpaka hapa, ndio unachukua kabibia unaekelea hapa. Njia zetu zimpendeze Mungu. Zikimpendeza Mungu, Mungu atapendezwa nasi na atatupa kibali. Haleluya. Tunafanya roho Mungu hawezi akatembea hata katika congregation. Tunaimba nyimbo za kumsifu, tunaimba nyimbo za kuabudu, tunahubiri, lakini roho hatembei katikati yetu, kwa maana sisi tumekufuru roho. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mchungaji ambao pia mwili imezidi roho, anakuambia dada umevaa vizuri, kujanga tu namna hiyo, kila Sunday kujanga hivyo. Manake yeye pia roho imechafuliwa na mwili ka take over. Lakini Joseph yeye aliongozwa na roho na roho ikazidi mwili. Haleluya. Mpaka mambo ilipoharibika, yeye aliamua na akaamua ya kwamba hakuna siku nitajichafua na Mungu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hakuwa kule katika gereza, Bwana akawa na yeye. Haleluya. Kwa maana yeye njia zake zilimpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Njia zako zikimpendeza Mungu, Bwana anakuwa na mambo mazuri juu yako. Bwana asifiwe. Haujaienda mahali, nyinyi wote mmeenda kutafuta mbolea ya kupanda mahindi, lakini kwa sababu wewe una kibali cha Mungu unaweza kuja umechelewa, lakini wewe unapata, na wale waliamkia pale asubuhi na mapema hawajapata. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona kila siku asubuhi ukitoka kwa nyumba yako usiwahi kosa kumuomba Mungu. Kwanza mtafute Mungu, ndiposa njia zako zimpendeze Mungu unapotembea, unapotoka. Haleluya. Na ukirejea jioni hautarejea mikono mitupu, Mungu atakupa kibali. Bwana asifiwe. Unajua Mungu akupa kibali ukiingia katika matano ulikuwa na 10 bob. Unajua tini ni kulipa tu, nishukishe mahali fulani, hiyo ambayo imebaki ni kutembea mguu nikiendanga. Lakini unapoingia katika matatu na Mungu amekupa kibali, unaweza ingia matatu na ukute lile tako hapo. Ai, paso naenda wapi? Naenda tao. Ah, we na kata mpaka na ya huyu. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Mungu anafanyanga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha njia zetu zikampendeze Mungu. Haleluya. Njia zako zinapopendeza Mungu, basi kibali cha Mungu kinakuwa juu yako. Kila sehemu unaponenda, Mungu anakupa amani yako na unanawiri katika njia zako. Bwana asifiwe sana. Unafanikiwa, na katika hiyo unamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kumuona Mungu, wacha njia zako zimpendeze yeye. Kenya hii wa Kristo tumechanganyikiwa kwa sababu njia zetu nyingi mara nyingi huwa tumpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Nimefanya research na nikaona Wakristo wengi sana. Leo asubuhi nikija kanisani, kuna lori ilikuwa inatembea hapo ikitoka Utarini ikipanda na juu. Yule mtu anasema hata kama ulikuwa unaenda kanisa mahali kwingine, usiende huko, ingia katika hii lori, twende katika kanisa ama tunaenda, halafu utapewa chakula huko, tutakuombea, tutakutabiria, halafu tukurejeshe mapo umetoka. Mtu ambaye njia zake zinaongozwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hauwezi geuza mawazo yako kwa mambo ya mwanadamu. Manake mawazo yako yote na akili zako zote umefocus kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ambaye ako mahali ambapo enda kuabudu is the same God. Kama wanaabudu katika kweli is the same same God. Bwana asifiwe. Hakunanga Mungu wa Kingdom Life Fellowship na Mungu wa Redeemed Gospel Church na Mungu wa wapi kwingine kule ambapo unajua Mungu anabaki kuwa mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akuwa mmoja, hakuna mfalme ambaye inapigananga na ufalme mwenzake. Yesu akaambia wanafunzi wake baada ya kumjua, akasema kwamba tuliona mtu wakitoa pepo kwa jina lako. Yesu akasema as long as wako upande wetu, haleluya, na wanafanya kazi hapo tunafanya, we are in the same way. Bwana asifiwe. Hatutawapinga, hatutawapiga ya kwamba huko hakuna unabii, huko hakuna mchungaji, wachungaji wako, haleluya. Kila ambacho kinategemea ni uwepo wa Mungu katika kusanyiko lenu. Bwana asifiwe sana. Na uwepo wa Mungu unapatikana kama njia zetu zinampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu hakuangi mbali. Mungu ako karibu na sisi. Yeye ni Emmanuel, God with us. Na siku hizi hatusemangi God with us, tunasema God in us. Haleluya. Maana yake hayuko mbali. Hata kama njia zako zinaenda kombo na Mungu, usifikirie ati Mungu ako mbali na wewe. Mungu ako kwako na anakuangalianga tu hivi. Hata ukigongwa, Mungu anakuangalianga tu hivi. Mpaka ile siku nagutuka na unamrejelea Mungu.
Hapo ndio Mungu anakuambianga karibu, nilikuwa nimekungoja sana. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Njia zetu zimpendeze Mungu. Bwana asifiwe. Njia zetu zikawe na baraka kwa sababu ya Mungu. Tukifanya hivyo, hakuna mtu katika kanisa hili atakuwa akilia, nimeteseka, nimefinywa, nimefanya namna gani? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Manake ukimpendeza Mungu, Mungu atasikia maombi yako. Ukimpendeza Mungu, Mungu atajibu maombi yako, ataponya magonjwa yako, atakuondolea udhaifu, atakuondolea unyonge, atakupa amani yote, atakupa kila kitu ambacho unahitaji. Bwana asifiwe sana. Because you are at peace with God. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Jacob? Jacob alikuwa na adui ambaye anaitwa Esau. Bwana asifiwe. Na akatoroka sana mbio ambazo ni za kuenda kuenda. Bwana asifiwe. Lakini alipofika mahali ikabidi amtafute Mungu. Katika kumtafuta Mungu na kurealize kwamba nimefanya makosa. Bwana asifiwe. Sio kwamba Mungu alimuonekania juu kila ambacho alikifanya ni kizuri. Mungu alimuonekania kwa sababu alijirudia katika moyo wake. Bwana asifiwe. Na mahali ambapo alikuwa amekaa, Bwana akamuonekania. Na ndiyo maana aling'ang'ana na yeye. Haleluya. Kung'ang'ana, kung'ang'ana. Kaambia Mungu, sikuachilie unless you bless me. Haleluya. Sikuachilie. Na wakang'ang'ana mpaka kulipopata, kulipokuwa kuna kucha, Mungu akajua dawa yake na akamguza. Alipomguza akamwambia, kwa sababu umereso na Mungu, haleluya, jina lako sio Yakobo tena. Bwana asifiwe. Utaitwa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha yule ambaye alikuwa anatorokea kama adui wake, kama alimuona kama Yakobo, akirejea kwake hatamuona kama Yakobo, atamuona kama Israeli. Haleluya. Manake Yakobo imebeba mambo mengi, imebeba ujanja, imebeba uwizi, lakini raundi hii tumekubadilishia, hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Maana Mungu amekuona ukuwa taifa kubwa. Bwana asifiwe sana. Huenda kuna mambo ulifanya, maadui wako juu yako wamekutafuta ili waangamize nafsi yako. Bwana asifiwe. Leo hii mrejelee Bwana, njia zako zimpendeze Mungu. Mungu akuondoe katika maadui, maadui wasikuone, wasikuchekelee, manake Mungu atakupa jina mpya. Haleluya. Atakupa sura mpya, sura ambao maadui wanapoona hawataona wewe, wataona utukufu wa Mungu, waona mambo iliyo tofauti katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Manake mtu akuwa katika Kristo, maandiko yanasema ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Na ukuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamekwisha. Kama ulikuwa na uadui, maadui wamekwisha. Kama ulikuwa na visirani, visirani vimekwisha. Kama ulikuwa na vikwazo, vyote vinaisha. Unatembea na kila sehemu unaponenda, kila ambacho kinaonekana juu yako ni ya amani, amani, utukufu wa Mungu, neno la Mungu, ushuhuda wa kubariki, ushuhuda wa kuinua na wimbo mpya katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio unatokelezeanga na Mungu anakuandalia meza mbele ya maadui wako wote. Haleluya. Wale ambao walikuchekelea, wale ambao walikuumiza, Bwana asifiwe. Asifiwe. Njia zako zikimpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Na utangaze msimamo ya kwamba mimi njia zangu zote ni za Mungu. Bwana asifiwe. Hata mahali kuna chinjua nyama ya uwizi, hapo huwezi ukaalikwa. Bwana asifiwe. Hauwezi. Wanajua tu huyu hata ukimwalika hapa ataharibu maneno. Wanasemango usialike pastor hapa. Hata wakienda bwana niambia pastor kuna mahali tunaenda. Lakini wewe hautaingia. Ninaelewa. Hii ambayo hautaingia naelewa ni wapi.
Mimi nabaki kwa gari nakaa, nalala, naamuka, nalala, naamuka. Manake njia zangu sitaki zichafuliwe. Bwana asifiwe. Lakini wote ambao ninabeba wote, madereva wenzangu wote, hakuna mtu hana magari kwa barabara. Kwanza matatu, manyumba wamejenga, magari makubwa, lakini mimi hata nikae nitosheke na mshahara yangu na Mungu ataniinua from there. Hiyo ndio kile ambacho ninajua. Bwana asifiwe. Kuliko mali mingi ambayo imejaa na ufisadi, na mwisho wake utaanza kulia. Utalia tu. Tumpendeze Mungu na mienendo yetu. Bwana asifiwe. Wacha kila ambao unafanya kazi watu wajue ya kwamba umeokoka. Bwana asifiwe sana. Na uokoke sana. Nikaambiwa siku moja, wacha kuwa kiroho sana. Na mimi hiyo kiroho sana ndio mzuri. Maana nitapokuwa kiroho sana, mwili haitazidi roho, bali roho itazidi mwili. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.